Single kwa sababu mtu niliyekuwa naye ndoto zetu hazikuweza kwenda sawa.
Ndoto za mchana, za asubuhi.
Hapana, sio ndoto za mchana. Unajua kila mtu lazima uwe na malengo. So kila mtu tulikuwa tuna malengo tofauti.
Vision.
Yes.
Mtazamo.
Kila mtu tulikuwa na malengo tofauti. Yule nilikuwa naye yeye alikuwa anahitaji ndoa, alafu mimi nilikuwa bado
Kesi ile ile.
Leo kwani kuna nini?
Eh?
Kesi ile ile.
Yes.
Sawa.
Mimi nilikuwa bado.
Sawa.
So
Sasa hivi uko tayari? Sasa hivi uko tayari?
sasa niko tayari.
Pigeni makofi.
Kuna huyu ambaye anasema sasa hivi niko tayari, yule sasa tutaenda kwa baba, kwa mama. Tukitoka hapo itabidi tukae ndani tuongee. Tuongee nini ndani? Uko tayari?
Yaani.
Dear ex wa Nehemia aliwahi sana. Kama unatuangalia hivi sasa, Nehemia akitoka mikono mitupu, hem, rudi, pengine ndo nafasi yake. Sawa. Lakini sitaki kumuuliza Nehemia kama bado ana nafasi yule bibie kuja, lakini kwa sababu sasa hivi yuko tayari na yupo kwenye stage ya Mr. Right. Warembo wanasemaje? Janet.
Hakuna kipengele cha kumwambia msemo nirudishie hela yake, show imeshinda.
Aliyeleta gundu ni Kapush Kapasha.
Hii show ngumu. Hawa wasichana wananitia
Janet,
Abe.
hasira.
unaelekea kwa kisiki,
Tumeombewa, tumeimbiwa.
umeimbiwa hapa, hakuwa tayari kuoa. Safari hii yuko tayari. Natoka ameingia huyu bwana siona tatizo. Kwa nini hujamwashia taa mpaka sasa hivi?
Kwanza wakati nafika hapa profile yangu nilichagua mwanaume awe na kipara, awe bonge, awe na kitambi. Lakini nimekaa muda mrefu hajapanda hapa mwanaume wa design hiyo. Nikasema anyways nitaenda na yoyote. So the last week unajua nini kilinitokea hapa baada ya kuchagua mwanaume wa design ile. So I feel like nitarudi kule kule kwenye vipara.
Zamu ya wenye vipara.
Rrrr, para ra. Alice, una kitenge chako mwenyewe simple.
Sasa huyu sijui atatuambia anataka mvi, yaani hawa na visa.
Mimi naogopa Lulu.
Alice, kwa nini hujawasha taa?
Huoni hata aibu.